Matumaini yangu utakuwa ni mzima buheri wa afya wewe ambao unaendelea kutufuatilia Dreamline popote pale ulipo. Reikavishe ndo langu jina, nipo hapo basi kukuletea yanayoendelea katika anga tofauti tofauti za kimichezo, lakini pia siasa, burudani, vyote kwa vyote utavipata kupitia hapa ndani ya Dreamline TV. E bana, najua nilishakusogezea jinsi Al Ahly Tripoli ana ubora kiasi gani. Mimi nitaendelea kukujuza kwa kuwa huyu ndiye mpinzani halali wa Simba Sport Club wanaoenda kukutana tarehe 15 Jumapili hii hapa mishale ya saa 2 kamili za jioni, na tayari Simba wapo Libya kuhakikisha basi kila kitu kinaenda sawa. Kwanza kabisa, hebu tujue ubora wao baina yao, nani ni bora kuliko mwenzake. Kwanza, Al Ahly Tripoli Sports Club ni timu ya pili kwa mafanikio katika soka la Libya, nyuma ya ubabe Al Ittihad ambao ni wapinzani wao wakubwa, yaani kama hapa Bongo tunavyozungumzia Simba pamoja na Yanga. Al Ahly Tripoli inashikia rekodi ya kuwa na timu pekee kufika fainali katika michuano ya kafu kutoka Libya baada ya kutinga fainali mwaka 1984 kwa kuitoa Kanoni Yaounde ya Kameruni katika mchezo wa nusu fainali, lakini waligoma kucheza fainali kwa sababu ya mgogoro wa kivita kati ya Libya na Misri ambao ungewakutanisha na miamba Al Ahly Sporting Club ambaye aliibuka bingwa kwa kumfunga fainali Kanoni Yaounde kwa aggregate ya mabao 4-2 baada ya mechi mbili nyumbani na ugenini. Lakini Al Ahly Tripoli walisema kama mchezo utapigwa nje ya Misri watacheza fainali. Baada ya kafu kukataa, wakaamua kujitoa siku chache kabla ya fainali kupigwa. Mwaka 2017 Al Ahly Tripoli walitinga nusu fainali CAF Champions League wakiondoshwa na Etoile du Sahel ya Tunisia kwa aggregate ya mabao 2-0. Kumbuka hatua ya makundi walikaa juu ya mbabe Zamalek Sporting Club huku kinara wa kundi akiwa USM Alger ya Algeria. Mwaka 2022 Al Ahly Tripoli walitinga nusu fainali kunako michuano ya CAF Confederation Cup ambayo tunayo kwa sasa hivi dhidi ya Simba, wakishindwa kutamba mbele ya Orlando Pirates baada ya kufungwa mabao 2-1 ndani ya dakika 180. Walifungwa 2-0 nyumbani kisha wakashinda kule Afrika Kusini kwa bao 1-0. Mengineo ni kuambia tu kwamba Al Tripoli sio wanyonge kwenye michuano ya kafu, Simba wajipange haswa. 1984 walitinga fainali, 2017 robo, 2022 nusu fainali. Ele Club Sportif Al Ahly Tripoli bana ndo tunaweza tukaita hivyo. Hii ni klabu ambayo kwa kweli ni kubwa tu. Kwa uchache tu mengi nilisha kusogezea story nyuma, ukifuata story nyuma kidogo hivyo utaikuta nilikusogezea the way walicheza na nani, ilikuwa vipi, lakini hichi ni kilabu ambacho kina usajili wake umegharimu takribani bilioni 10.3, lakini kwa upande wa Simba wao wamegharimikia kusajili kwa bilioni 7.8. Kwa hivyo tunaona kabisa wana wachezaji wazuri. Utakuwa ni mchezo ambao ni mzuri kwa kweli, utakuwa ni mchezo ambao ni mgumu sana sana sana. Cha msingi tu ni kuendelea kuiombea Simba Sport Club iweze kufanya vizuri katika michuano hiyo. Hebu niambie hapo chini kunako comment section, dropisha comment yako hapo, niambie vipi kuhusiana na swala zima hilo la Al Ahly Tripoli ya Libya, lakini pia Simba Sports Club ya Tanzania. Je, unaona nini? Acha maoni yako hapo, tuambie unautazamia vipi mchezo huo ambao utapigwa tarehe 15 ya mwezi huu wa Septemba nchini Libya saa 2 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Mimi ni Sports Lady Ray Kavishe, endelea kutufuatilia.